Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Gigy Money.
Yep.
Bwana Gigy Money OG, Gigy Money Mapesa, Gigy Money mtu na fujo zake bwana mjini.
Ameshatulia sasa hivi. Siku hizi hata yale ya kuingia live kutukana tukanana siku hizi amepunguza. Siku hizi hiyo si kwa hiyo juzi ndio ishapunguza.
Wakati juzi hapa tu mwanangu ameingia amemtukana Baraka.
Zamani kwa ni aweza kukaa wiki, yani hata kama ni mtu kwenye comment tu ameshamtukana anakuja na mwashia moto. Kwa siku juzi alitukana kwa event maalum, yani kwa kitu ambacho kwa kinaongelewa ongelewa sana, naye akaingia live akachana kina Alikiba kina vitu kama vile. Kwa hiyo siku hizi sio kama yule wa zamani, kashapata kapenzi, anasema kama alikutana nako Instagram vitu kama vile, maisha yanaendelea kama kawaida.
Itaanza kwamba alikutana kwa Insta. Kwa hiyo mwanangu kipenzi kake una kazarau sio? Mwanaume wake unamdharau sio?
Sio hilo chali mdogo yule, kwa hiyo ndio maana nasema kapenzi, yani yule si bado mdogo, ila ni age mate wanaendana kwa sababu ile miaka 25 si 24 sasa hivi, afu dogo naye dogo naye anasema miaka 26. Kwa hiyo wanaendana, ni chali mdogo bado yule kwangu, kwa hiyo yule mdogo wangu, kwa hiyo na mimi lazima niseme nampata kachali kashikaji kake ambao wanaendana.
Okay. Haya bwana. Gigy Money anasema amekuja kufunguka hapa kuhusiana na nature ya Watanzania walivyo.
Okay.
Gigy Money anasema wamemwona Rayvanny ameweza kuperform kwenye show kubwa
Okay.
kwenye tuzo za MTV EMA, lakini hawataki kuzungumza mpaka pale watakapomuona FAHYMA amemposti na kumwambia hongera, basi wanachukua picha ya FAHYMA, wanachukua picha ya Rayvanny, wanamweka na Paula juu, wanaanza kuongea, wameanza kujipendekeza.
Yep. Waanza kuongea sasa. Umeona? Wakati nyie mmeshindwa,
Yani story inatoka kwenye main ile main, yani kwamba main story inatoka kwamba ni FAHYMA kampongeza Rayvanny, wanarudi kwamba FAHYMA ameanza kujipendekeza,
kaanza kujipendekeza, anamtaka Rayvanny kwa lazima, anafanya hiki na hiki, anafanya ili kuweza kujionyesha yeye bado anampenda Rayvanny.
na ndio kweli
Na ndio hivyo story, kwa sababu lakini ye kumpongeza ni kitu cha kawaida, ni sehemu ya maisha. Yeye ni yule ni mpenzi wake, kwa hiyo anafanya kitu kumpongeza, vitu kama vile muziki kafanya vizuri. Kama nimetoka kuletea habari hapa, serikali yenyewe imeweza kuona, ikampongeza Rayvanny kwa kitu ambacho kimefanyika siku ya jana.
serikali.
Alafu wewe mnakuwa mnatengeneza story ambazo sio hazina maana.
Gigy Money anasema Tanzania nchi yangu naipenda sana, si kwamba hawajaona Rayvanny alichokifanya, ila hawataongea. Subiri FAHYMA posti, anampongeza, mnaanza kuiwekea na picha ya Paula kwa juu. Anasema kwamba ukorofi huo, tusapoti kazi za watu, MTV sio Kigamboni, na waomba muache kusapoti maisha ya mahusiano, mfanye nchi ikue. Angalieni Nigeria wanatuacha kwa kusapoti watu wao, sisi tunakalia kuzungumza ujinga.
Katika watu ambao wanatulaga mfano sana wa Tanzania kwenye swala la sanaa ni Nigeria. Kidogo tu kila msanii Nigeria sasa hivi ukiangalia mziki wao wa sasa hivi
Wakati kuna nchi nyingi, kuna Ghana,
kuna South Africa wanafanya vizuri, kuna Ghana wanafanya vizuri. Lakini by the way tunaweza kusema Nigeria ndo kama vile kitovu cha mziki.
hadi wale watu wa wapi kule
Wapi? Zimbabwe au?
alipotokea nani kule kwa Yesu wapi?
Wapi? Israeli. Wapi? Kwa Yesu si ni Yerusalemu huko. Alipokujaga Yesu, alipokimbilia baada ya kuzaliwa au?
Kuna hii nchi ambayo ametoka huyu Mohamed Ramadhani.
Si ndo alipokimbilia Yesu kama torokeni Misri au?
Misri, Misri si ni Afrika pia? Wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri lakini Nigeria tuseme ni ina wasanii ambao ni wakubwa walio wengi, afu wana majina wameenda global wengi. Unaona, yani wenyewe ni kitambo sana wameanza harakati na wanafanya vizuri. Ndio maana lakini sasa unajua always watu kwa utolee mfano kwa mtu ambaye ameendelea zaidi.
Tunaongelea nchi zinazofanya vizuri.
Kwa mimi natamani niwe kama mtu fulani. Kwa hiyo Nigeria wametupiga gepu. Sawa, hizi zinajitahidi kuja kuja, lakini Nigeria ndo kichwa, ndio kama ni ndio kusema ni godfather kwenye swala la muziki.
Wewe unajua wewe umesemaje? Ni kwamba Watanzania kila point wanaongelea Nigeria.
Watanzania watapenda kuta
Mimi nikasema kuna nchi nyingine nyingi, ndo nikataja hadi huko kwa Yesu kule Misri,
onge ila wanajionea sio kwa Yesu huko.
kuna nini tena, kuna Ghana, kuna South Africa wanafanya vizuri.
Yeah. Yaani nchi ambazo huwa zinaongelewa sana ni Nigeria, South Africa, Nigeria, South Africa. Yaani South Africa sasa hivi muziki wao umeshafikia sehemu ambayo yani ukitoa tu collab umefika kimataifa. Nigeria sasa hivi muziki wao yani huwa waangalie waweze kusalia hata Uganda sasa hivi unajua yani hizi ndio kwa mifano. Kwa hiyo Gigy naye anatolea mfano kwamba Wa Nigeria wenyewe tuacha. Yeah. Yaani Nigeria huwezi kukutana na Tanasha naye kaandika makala ndefu.
Tanasha leo angalia. South Africa na Nigeria wanatuacha.
Nigeria angalia, Nigeria hawezi kusupport. Yaani ushakuwa ndio sehemu ambayo pekee. Unakuta pia wenyewe kule wana matabaka tu. Unakuta wenyewe pia kwenye media zao.
Kwa sababu nani Mr.
Mr. Flavour.
Flavour alisema kwamba kule hata sisi tunajibagua.
Yeah. Yeah.
Unakuta mimi sijui anasema yeye anaimba sijui mziki gani, hawasapoti, hawamsapoti kwa sababu kuna wasanii wengine wanaimba sijui mziki gani. Kwa hiyo unaweza kuona hata kule wenyewe,
Yeah. Kule kule tu hawapatani. Unakuta wenyewe kule wanasema Tanzania wametuacha, wanashirikiana. Tu proud.
lakini hatujui.
Tutolee tu mifano hapa watu nyumbani jamani. Wenzetu mbona zamani kwa muziki wa zamani kwa wanapatana. Wengine tu wa zamani, wasanii wa zamani na sio Nigeria wametuacha. Washatuacha.
Au kama hapa Tanzania tunasema kwamba mbona ni wasanii wa Mwanza wanavyofanya vizuri, lakini sisi hapa Dar es Salaam
Sasa Mwanza wasanii yani hivyo, yani msanii Tanzania ukae mikoani unategemea utakuwa msanii. Utakuwa unajisikia tu kwenye H Baba wale si wa kitambo.
eti baba bado yuko mkoani.
Yaani wale wa kitambo wote wale, yani wale wa zamani wanaweza wakasurvive, lakini mara nyingi pia ukiangalia kazi zao zote wanafanyaga da. Nenda kwa Maniki bana, nenda kwa nani, nenda kwa hivyo, yani da afu narudi Mwanza, lakini sio kwamba eti mimi niko Mwanza nini mwanzo mwisho. Utakuwa ni kazi. Sawa sawa, nataka kwenda global afu kae huku Afrika.
Juma Lokole akaja akasema GIGYMONEY kawafungua wasanii kwamba GIGYMONEY kawafungua masikio wasanii wenzie. Safi sana GIGYMONEY. Kwa sababu kwamba afu huyu pombe zikimuisha huwa ana akili sana.
Kwa hiyo pombe ndo zinamvuruga mtoto wa watu. Anashindwa kuandika vitu vya maana.
Kwa sababu kwamba mpeni na yeye support jamani, sio msapotiwe nyie tu.
Ya kweli, kwa sababu naye pia anafanya kazi, ametoa ngoma yake hivi juzi, lakini support ni inaonekana vijana ni ndogo sana.
Huyu anasema kwamba wanamuonaga chizi, but huyu dada ni mtu mmoja hivi. Yaani Mungu akubariki sana GIGYMONEY. Huyu mwingine sasa kwamba huyu wanamuona chizi sababu ya ukweli wake. Yaani GIGYMONEY yeye kitu hata kama kitakuuma huwa hajali, anakupa makavu. Sasa kwamba na nyie muwe mnamsifia. Anasema kwamba na nyie muwe mnasifia wengine wakifanya vizuri, sio mnataka kusifiwa nyie tu. Kwa sasa kwamba mbona wasanii wengine wakifanya vizuri, wambea wa WCB mnapita kama hamuoni kitu, sifieni na nyie.
Okay.
Kwa watu pia wameona kwa Wasafi kama wanataka tu kusifiwa wao.
Wanataka wasifiwe upande wao. Ya, mara nyingi unakuta kina Juma Lokole hao peji za udaku ambao ni mashabiki wa WCB wenyewe watu wanataka kuongelea tu.
Hata wao tu akina Rayvanny hao.
Wanataka tuongelee tu ya kwao, lakini useme Rayvanny waga ni mshikaji fulani huwa anampenda sana GIGYMONEY. Sio watu wa Mbeya wote wanafahamiana, kwa hiyo.
Wasanii wengine.
Okay. Kusupport wasanii wengine.
Hawa Wasafi hao yani wanakuwa kama wamejitenga tenga fulani hivi.
Lakini pia huwa tunaongelea kwamba mtu huwezi kumsupport bila kama hajakuomba msaada. Utaona kama unajipendekeza. Umeniomba msaada nimezingua hapo, nasema kwamba jamaa ana roho mbaya. Hujaomba msaada mkaposti, unaweza kusema mimi hata sikumwambia. Ndio kama Rayvanny ya Harmonize.
Tusisaidiane sasa.
Ya Harmonize ku Diamond comment kuonekana comment pale kwa Harmonize kwenye albamu yake Afro East, jamaa aliona lakini akachili.
Tusisapotiane sasa.
So unajua zile.
Tayari.